Kama kawaida, Kotogo Pesa Majority Leader, Bunge la Wananchi, Jacaranda, one term home and away. Orengo, the party leader. Mr. Speaker, wacha nizungumzie haya masuala yenye nimesikiza hapa kwa floor. Ya kwanza, kuna pesa yenye inaongezwa kwa governors. Hii pesa yenye inaongezwa governors, hii pesa haisaidii wananchi wa kawaida. Wengi wa governors, si wote, kwa sababu mimi gavana wangu James Aggrey Bob Orengo mwenye ninasikia hapa ati sijui opinion poll inatoa 34%. Nataka kuwaambia vizuri na msikize wa Kenya. Siaya in the Nyanza region, Siaya ndio governor yake imefanya kazi.
Kabisa.
Mr. Speaker, kuna hii pesa from 413 billion to 428 billion yenye inaongezwa kwa governors. Hii pesa haifai kupewa governors kama Sakaja. Sakaja hafai kuongezwa hii pesa kwa sababu hapa Nairobi ndio kuna corruption zaidi hapa. Unapata last week 65.3 million ilipatikana kwa briefcase, Mr. Speaker. Na wakati ambao 65.3 million inapatikana na mtu mmoja in cash, wamama wanashare vitanda hapa Mama Lucy. Wakati 65.3 million inapatikana na mtu mmoja kwa nyumba yake, Mr. Speaker, madaktari wa county hawalipwi. Wakati hii pesa inapatikana, Mr. Speaker, hakuna madawa hospitalini. Mr. Speaker, mimi kuna baadhi ya governors ambao hawafai kuongezwa hii pesa, hasa Johnson Sakaja. Gavana mwingine ambayo hastahili hata kupewa pesa ni Gavana Gladys Wanga.
Homa Bay.
Mr. Speaker, Wanga in Homa Bay, choo ya milango miwili inajengwa na 500,000 na Wanga ndio anasema, sio propaganda.
Na ni moja. Na ni choo chubulu chubulu. Na ni choo chubulu chubulu.
Tunajiuliza hivi, kwani hii choo?
Na ni choo chubulu chubulu. Choo chubulu chubulu. Choo chubulu chubulu.
Haya, sawa, Tulielewana, una meza Brufen kidogo.
Wewe wewe.
Mr. Speaker, mimi sielewi na sijui hii choo yenye inajengwa na 500,000 ni hii choo iko na lunch ndani, iko na breakfast, ama ni choo ya stima?
Ya chubulu chubulu. Ile ukikulia inafanya poop. Ile poop. Ile poop.
Mr. Speaker, hii choo kwani ni automatic yenye ukifika kwa mlango hiyo kinyesi inatoka kabla hujaingia?
Poop.
Tunashindwa. Gladys Wanga kuna 30 milioni yenye alimeza ile ya kujenga factory. Kuna land, shamba yenye inalala tu kama maiti yenye ishatengwa, lakini pesa 30 million Wanga alimeza. Mr. Speaker, nataka kuwaambia wananchi wa Kenya, wale ambao hawajui James Aggrey Bob Orengo ni nani, ukienda Siaya County wanasema ati Orengo amejenga muchari, wakati hiyo muchari ilikuwa mbaya zaidi.
Waambie.
Sisi kama wananchi wa Siaya, sisi ndio tulilalamika, hasa wakaaji wa Bondo sub county, wao ndio walilalamika zaidi. Ukipeleka mwili, mwili inaharibika, hakuna hata machineries zenye zinafanya. So Mr. Speaker, mimi nataka kuwaambia, ukienda Alego Usonga kuna Siaya Rice Mill. Mr. Speaker, kuna baadhi ya barabara Orengo ametengeneza.
Mpaka roundabout.
Mr.
Kabisa.
Speaker,
Mpaka roundabout iko
Jui.
kuna
hapo. Mpaka
Jui.
municipal towns.
roundabout iko hapo.
Tuko na Usenge has been improved to municipal town. Tuko na Ugunja, tuko na Bondo, Yala. Mr. Speaker, these are centers that has been improved to municipal towns by James Aggrey Bob Orengo. Kwa hivyo ninamalizia, Nikisema James Aggrey Bob Orengo aachane na kiti ya hiyo ugavana, na yeye ndio tunapeleka kama presidential candidate kwa sababu ametoshea.
Nyamayanga. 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 Nyamayanga.
Oburu Odinga si party leader, yeye ni ODM party caretaker Siaya branch. Asanteni.